Yao yametolewa leo hii watafahamu shule za sekondari walizopelekwa kufikia tarehe 20 Disemba mwaka huu. Akitangaza matokeo hayo, Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema kwamba wanafunzi wanatarajiwa kuripoti katika shule zao mpya kufikia tarehe 12 Januari mwaka 2026. Waziri huyo pia ametangaza kuwa hakutakuwa na ongezeko la ada za shule na kwamba wanafunzi wataendelea kupokea mgao wa ufadhili kwa kiwango kile kile cha shilingi 22,244 kwa mwanafunzi kwa mwaka.
Of the 1,130,459 candidates who sat for the 2025 KJSEA, 59.09% have demonstrated potential to pursue the STEM pathway at senior school. 46.52% have demonstrated capacity to pursue the social science pathway and 48.73% the arts and sports pathway. Ladies and gentlemen, the next important step is the placement and transition of learners to senior school. Learners will be placed to senior schools based on their performance and selected pathways, in line with the recommendations of the Presidential Working Party on Education Reform. The assessment of learners at grade 9 comprised 20% from the Kenya Primary School Education Assessment, 20% from the school-based assessment in grade 7 and 8, and 60% summative evaluation at grade 9. This summative evaluation is the KJSEA.